Itafanyika. Nitakusaidia mambo mengi kabisa.
Mtazamaji, hapa nchini vyama vya kisiasa na miungano husambaratika haraka, iwe vimepata urais au la. Lakini chama kilicholeta uhuru wa nchi kingalipo na sasa kimetimiza miaka 61 tangu kuanzishwa kwake. Je, ni kipi kimefanya chama cha KANU kuendelea kuwapo hata baada ya kuondolewa mamlakani miaka 19 iliyopita? Wellington Nyongesa anasimulia kwenye makala maalum yafuatayo, Kengewa wa Siasa.
Tuliunda KANU tarehe 18 mwezi wa 5 1960 kule Kirigiti, na kupanga kuwe na national political organization moja ya Kenya. Tulikuwa na koka ya KANU 1960 February, Jeevanjee Garden, Nairobi.
Parties have come and gone, but KANU has endured because of its ability to adapt to the new situations and overcome new challenges.
But for a long period, there were those of us who believed that we could have cleansed KANU from inside. And it is true that in 1988 was our Rubicon.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya. Harambee!
Amefanya mengi.
Wakati chama cha KANU kilikuwa uongozini, kati ya kauli nyingi zilizotolewa na zingali zinakumbukwa ni tamko kwamba kitatawala kwa miaka 100.
Jogoo! Jogoo!
Parties have come and gone, but KANU has endured because of its ability to adapt to the new situations and overcome new challenges.
Tuliunda KANU tarehe 18 mwezi wa 5 1960 kule Kirigiti, na kupanga kuwe na national political organization moja ya Kenya. Tulikuwa na koka ya KANU 1960 February, Jeevanjee Garden, Nairobi.
Wakati huo Wakenya wengi wasingejua kauli hiyo ilimaanisha nini,
Made a message to the United Nations and the people of all the world.
maana ilitolewa wakati wa joto la vyama vingi vya siasa mapema miaka ya 90, kwa hivyo wengi wasingeamini. Leo hii ukitizama namna kiti cha urais na viti vingine vikuu vya siasa nchini vimekuwa vikinyakuliwa, unaona kwamba kauli hiyo ilikuwa ya kinadharia, ilomaanisha kwamba chama kilikuwa kimewaandaa wanasiasa watakaoongoza nchi kwa muda mrefu. Hadi kufikia sasa, wanasiasa wakuu karibu wote nchini ni watu waliojifunza mbinu moja ama mbili za siasa wakiwa katika KANU.
Mimi Mheshimiwa William Ruto nikiwa mjumbe kutoka Bonde la Ufa naunga mkono pendekezo kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta achaguliwe kama naibu mwenyekiti wa chama cha KANU.
Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe alikuwa mwenyekiti wa KANU kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2012 alipounda TNA. Naibu Rais William Ruto alikuwa katibu mkuu wa KANU kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2006 alipojiunga na ODM. Kigogo wa siasa za upinzani Raila Odinga alikuwa katibu mkuu wa KANU tangu chama hicho kuungana na chama chake cha NDP Februari mwaka 2002. Mtangulizi wa Rais Kenyatta, Mwai Kibaki, alikuwa mwanachama wa KANU muda mwingi wa maisha yake ya siasa. Hata muda aliohudumu kwenye vyama vingine ni mfupi kuliko miaka yake 30 katika KANU. Aliondoka KANU mwaka 1991 na kuanzisha chama cha DP na amestaafu mwaka 2013, kumaanisha kwamba alikuwa kwenye vyama vingine kwa miaka 22 tu.
Na hali alikuwa amehudumia KANU kwa miaka 30.
I'm being accused of having overstayed there because personally I know that when I... No, it is important, ladies and gentlemen, to own up that for a long period there were those of us who believed that we could have cleansed KANU from inside. And it is true that in 1988 was our Rubicon.
Na hata akiwa rais chini ya tiketi ya NAK, alihudhuria mkutano wa wajumbe wa KANU kwenye ukumbi wa Kasarani mwaka 2007 ambapo aliinua kidole cha KANU. Ikadaiwa kwamba kwa kuwa alianza siasa zake katika KANU, rohoni atasalia kuwa KANU. Wanasiasa wengine wakuu nchini, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, walianzia siasa katika nyumba ya KANU. Punde baada ya uchaguzi mkuu uliokomesha uongozi wa KANU mwaka 2002, ilifikirika kwamba huenda mvuto wa KANU katika siasa za nchi utakwisha. Lakini imekuwa ajabu kwamba chama hicho kimeendelea kuwa na wabunge huku kikiendeleza harakati zake.
Ati kina KANU iwawe pole, unaweza kuuache historia yako, na chama ya KANU ni historia ya Kenya. Inawezekana kweli? La, wengine wameua URP, wametia NEA na mengine. So nataka niseme ya kwamba hiyo sio demokrasia. Wenye wanasafirisha watu kuingia kwa chama moja ni kama ile mtu anasanya ng'ombe kuingiza ng'ombe kwa dip.
Nchini Kenya, vyama vya siasa huwa havidumu, huvunjika punde vinapopata urais au vinaposhindwa kupata urais.
Amani na uhuru.
Je, kipi kimekiwezesha chama cha KANU kudumu muda wa miaka 61 bila kuvunjika? Huenda ni historia ya ushindi kwenye safari zake siasani.
Vidole juu. Wangapi vidole juu? Unajua mtoto wa simba ni simba, si ndio? Mtoto wa chief ni kama chief, si ndio? Kama ulikuwa mtoto wa vice president, wewe ni mtoto ya vice president, na wewe ni kama vice president. Kama babaka alikuwa rais, ni kama wewe by extension, wewe ni nani? Rais.
Silisikia siasa mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. It was then and now and will always be.
KANU kimekuwa chama kinachoshinda kwenye harakati zake nyingi tangu kianzishwe. Maana hata sasa kinapoendelea kuonyesha uwepo wake kwenye siasa za nchi, KANU ni chama ambacho nyota yake imekuwa ya ushindi tangu mwanzo.
Sisi tunamwambia huyu, tunamwambia yeye KANU ya mke ama namna gani Warongai?
Kwanza ifahamike kwamba historia ya KANU ndiyo historia ya Kenya huru. Asili ya KANU imo kwenye vyama viwili vya mwanzo kabisa Kenya ikielekea kupata uhuru. Chama kilichoongozwa na James Gichuru wakati Jomo Kenyatta akiwa jela, kilichoitwa KAU, Kenya African Union, na chama cha Thomas Joseph Mboya, Kenya Independence Movement. Vyama hivyo viliungana tarehe 14 mwezi Mei mwaka 1960 na kuanzisha KANU. Viongozi wa kwanza wakawa James Gichuru akiwa mwenyekiti, naibu mwenyekiti akiwa Jaramogi Oginga Odinga, Thomas Joseph Mboya akawa katibu. Lakini ikumbuke kwamba viongozi hao walimchukulia Jomo Kenyatta kuwa ndiye kiongozi wao kisiasa. Kwa hivyo James Gichuru aliongoza KANU akisubiri Kenyatta kuachiliwa huru. Wakati mazungumzo ya Lancaster yalipofanyika, Jomo Kenyatta akiwa ameachiliwa huru, wanasiasa wa upande wa KANU walipigania mfumo wa utawala wa umoja wa nchi, central government, lakini KADU ilitaka mfumo wa majimbo, federal government. Kiongozi wa KANU alipopata uwaziri mkuu, harakati za kwanza za KANU zikawa ni kutaka kuungana na KADU na hivyo kubadilisha katiba ili mfumo wa utawala wa nchi uwe ule ambao KANU iliupigania. Hapo ndipo KADU, chama kilichokuwa chini ya Ronald Ngala, Masinde Muliro na Daniel Arap Moi, kiliungana na KANU mapema mwaka 1964. Basi KANU kikapata wingi bungeni na hivyo kuibadilisha katiba ya Lancaster kuanzisha mfumo wa utawala wa umoja wa nchi. Afisi ya waziri mkuu ikaondolewa, ikaanzishwa afisi ya rais.
KADU hiyo miaka 64, 65 wanachama wake walivuka sakafu bungeni na kuunga KANU.
Kwa hivyo ukawa bunge ni kama hakuna upinzani, kwamba ndio vyama vinakubalika, lakini kulikuwa hakuna upinzani hadi wakati ule wa 66 Oginga Odinga na kina Bildad Kaggia waliweza kubuni chama cha Kenya People's Union.
Miaka iliyofuata, katibu mkuu wa KANU wakati huo Thomas Joseph Mboya aliwaongoza wabunge kufanya mabadiliko makubwa kwenye katiba ya chama na katiba ya nchi ambayo yaliweka msingi thabiti wa chama kuwa na nguvu za kisheria. Shughuli hiyo ilifanywa kati ya mwaka 64 na 67. Baadhi ya mabadiliko makubwa kwenye sheria yaliyokipa KANU nguvu yalikuwa ni kwamba wanasiasa wanaojiuzulu chamani walifaa kujiondoa bungeni, warudi uchaguzini, watafute kura upya. Kulikuwa pia na marekebisho ya katiba ya chama yaliyokipatia chama kiongozi mmoja na makamu kutoka mikoa yote minane. Mabadiliko hayo yalimuondoa Jaramogi Oginga Odinga baada ya kuidhinishwa kwenye kongamano la Limuru la mwaka 1966 almaarufu the Limuru Conference. Kongamano hilo liliongozwa na katibu wa chama Thomas Mboya.
It should be a party of collective responsibility rather than a party of personalities. Kenya must evolve a system of safeguarding interests of all wananchi throughout the country.
Tukija mwaka wa 69, ingawaje katiba haikubadilishwa, yani maandiko yake hayakubadilishwa, lakini mfumo wa utawala na wa kisiasa ulibadilishwa pia. Manake chama ambacho kilikuwa ndio chama cha upinzani wakati ule kimeongozwa na marehemu Oginga Odinga, Kenya People's Union, kilifutiliwa mbali, na pia serikali ikatoa kauli ya kufutilia mbali vyama vyovyote vya kipinzani, na ikawa kwamba ni chama cha KANU tu, chama tawala cha KANU ambacho ndio kilikuwa chama rasmi ambacho kimekubalika.
Kwa hivyo filosofia ya chama ikawa ni kubadilika kimsingi ili kuendana na wakati, na ndiyo imekuwa safari ya KANU katika siasa za Kenya. Kimekuwa chama kilicho tayari kwa ushirika na kubadilika. Mwanzo KANU kilikaribisha KADU hata kikaimeza. Miaka ya 70 chama kilikuwa na nguvu nyingi, hapakuwa na mshindani. Upinzani ulipoanza, KANU kilianzisha urafiki na Ford Kenya kilichokuwa kikiongozwa na Jaramogi Oginga Odinga.
KANU has endured because of its ability to adapt to the new situations and overcome new challenges. Perhaps more than most of you here today, I can say without fear of contradiction that KANU has always stood for unity.
Mwaka 2002 KANU kiliungana na NDP kikameza NDP. Baada ya kuondoka mamlakani, chama cha KANU kimeendelea kupalilia ushirikiano na vyama vingine. Kilishirikiana na PNU mwaka 2007,
Our position right now is that we are part and parcel of the PNU coalition. And I've been stating it severally in virtually every rally. We want to strengthen our coalition.
halafu kimeshirikiana na Jubilee mwaka 2013.
KANU KANU nyile chama tawajogo Kenya rulo nyangapua pesha diro sonkokot.
Na sasa kipo mstari wa mbele kuwatafuta washirika wapya. Hilo linathibitisha kwamba chama hicho ni kengewa wa siasa za Kenya. Jina langu ni Wellington Nyongesa.
Mtazamaji, makala hayo ya Kengewa wa Siasa yananikumbusha methali inayosema makuukuu ya tai si mapya ya kengewa. Na nalikunja jamvi la mbiu ya KTN nikikuacha na methali hiyo mtazamaji. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, tuonane wakati mwingine atakaporidhia Maulana.